Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Na huyu ni mtu, huyu ni mtu sawa, ni mtu sawa sawa, ana akili sawa sawa, anamwambia tangu leo huna kazi. Ah, bwana mkubwa, kazi ni uhai, ni kufa na kupona, na watoto nyumbani. Unaniambia tangu leo sina kazi, nifanye nini? Lakini ana uwezo, anapewa mtu mmoja, anapewa uwezo wa namna hii, wa kushiba au kutoshiba, wa kula au kutokula.
Watu hawakuamini kilichotokea. Majonzi yalitanda nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Hii ni baada ya kumpoteza baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ilikuwa ni Oktoba 14 mwaka 1999. Acha nikupe historia fupi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Alizaliwa Butiama mkoani Mara mnamo tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 1922 na alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999. Alikuwa mojawapo kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya babake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Nadhani kwa wale wanaojua mahesabu, najua kilomita 30 ni umbali kiasi gani. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusoma shule ya wamisionari wa Katoliki huko Tabora, na katika umri wa miaka 20 alibatizwa akawa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Mapadri wakaona akili yake, wakamsaidia kusoma ualimu huko Makerere, Kampala, Uganda, kuanzia mwaka 1943 mpaka mwaka 1945. Makerere akaanzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika, na pia amejihusisha na tawi la Tanganyika African Association, TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu alirudi Tabora kufundisha shule ya St. Mary's mwaka 1949. Alipata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh huko Uskoti, Uingereza. Akasoma masters ya historia na uchumi. Alikuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Nyerere alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis iliyo karibu na Dar es Salaam. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association TAA, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alikibadilisha chama cha TAA kwenda katika chama cha Tanganyika African National Union au TANU, ambacho kilikuwa chama cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kilikuwa tayari chama cha siasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulishtua uongozi wa kikoloni na kumlazimisha Nyerere kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzuru ualimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika mapigano ya uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika Trusteeship Council na Fourth Committee ya Umoja wa Mataifa UN huko New York. Uwezo wake wa kimaongezi na kuunganisha watu ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji wa damu. Ushirikiano mzuri alioonyesha aliyekuwa gavana wakati huo Bwana Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na tarehe 9 mwezi 12 mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru sasa. Na mwaka mmoja baadaye Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania baada ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 yaliyomtoa madarakani Sultan wa Zanzibar Jamshid bin Abdullah. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado anakumbukwa na Watanzania hasa wa hali ya chini kutokana na sera zake za kujali utu na ubinadamu. Pia ataendelea kukumbukwa na Waafrika wote barani Afrika kwa mchango wake mkubwa wakati wa harakati za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali barani Afrika. Ni mmoja wa viongozi wachache wanaokumbukwa kwa kutojilimbikizia mali pamoja na kutawala kwa miaka zaidi ya 24. Mwishoni mwa maisha yake, Nyerere aliishi kama mkulima wa kawaida kijijini kwao Butiama. Alipatwa na kansa ya damu na kufariki Uingereza wakati wa kutibiwa katika mji wa London tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 1999. Ilikuwa ni siku ya majonzi, ilikuwa ni siku ya simanzi. I can't even explain. Najua wengine mlikuwa wadogo, so nimeona nikupe hii historia fupi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikusaidie ikiwa leo ni kumbukumbu. Leo tunakumbuka kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alizikwa mahali pa kuzaliwa kwake huko kijijini Butiama.
We have taken this initiative.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
Clearly, although the countries of the regions are the ones who have met for this problem, we can't envisage force, basically an African force.
Wote tuseme amin. Mi naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa and COZ. Unaweza ukanifollow sasa Instagram, Facebook na Twitter, natumia jina moja tu, yani Middle Simba. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote tutakazokuwa tuna upload on time kabisa.
We have taken this initiative. And clearly, although the countries of the regions are the ones who have met for this problem, we can't envisage a force, basically an African force.
Na huyu ni mtu, huyu ni mtu sawa, ni mtu sawa sawa, ana akili sawa sawa, anamwambia tangu leo huna kazi. Ala, bwana mkubwa, kazi ni uhai, ni kufa na kupona, na watoto nyumbani. Unaniambia tangu leo sina kazi, nifanye nini? Lakini ana uwezo, anapewa mtu mmoja, anapewa uwezo wa namna hii wa kushiba au kutoshiba, wa kula au kutokula, wa kujua wapi pa kulala au ulale nje porini. Anapewa mtu mmoja juu ya mtu mwingine. Tukakataa siku za mwanzo kabisa zile za kupata uhuru wetu, tukageuza sheria, tukatunga sheria ya kufanya iwe kazi ngumu sana kwa msimamizi wa kazi kumfukuza mfanyakazi. Tumefanya makusudi kabisa kuweka sheria hii, lakini inanung'unikiwa.
Lakini mwalimu wewe,
Na huyu ni mtu, huyu ni mtu sawa, ni mtu sawa sawa, ana akili sawa sawa, anamwambia tangu leo huna kazi.
rudisha unyapara bwana. Mambo hayawezi kwenda mazuri.
Ala, bwana mkubwa, kazi ni uhai, ni kufa na kupona, na watoto nyumbani. Unaniambia tangu leo sina kazi, nifanye nini? Lakini ana uwezo, anapewa mtu mmoja, anapewa uwezo wa namna hii wa kushiba au kutoshiba, wa kula au kutokula, wa kujua wapi pa kulala au ulale nje porini. Anapewa mtu mmoja juu ya mtu mwingine. Tukakataa siku za mwanzo kabisa zile za kupata uhuru wetu, tukageuza sheria, tukatunga sheria ya kufanya iwe kazi ngumu sana kwa msimamizi wa kazi kumfukuza mfanyakazi. Tumefanya makusudi kabisa kuweka sheria hii, lakini inanung'unikiwa.
Lakini mwalimu wewe, rudisha unyapara bwana. Mambo hayawezi kwenda mazuri.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle simba, WeAreEverywhere. Middle simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.